Mtaani unakuta hawasomi, hawafanyi nini, tunaona hapo mtaani.
Mm.
Na kuna baadhi ya watu ambao kabisa unaona kwamba unajua mtu akikwambia kwamba kula mlo mmoja, kuna baadhi ya vitu kutokana na uwezo wetu tushaviona kwamba ni kawaida, kwamba mtu anakwambia kwamba wewe unakula milo mitatu, wewe ni Freemason.
Mm. Mm.
Kwa maana yake ni kwamba kile ni kitu ambacho sio cha kawaida, lakini watu wanataka kufanya cha kawaida. Kwa maana yake ni kwamba kuna watu wanapitia mambo mengi sana ambayo ni mazito na ni magumu, lakini ni kwamba hawapo kule vituoni.
Mm.
Kwa maana yake ni kwamba wale walipo kule vituoni ni walioweza kupatikana, ni kwamba wana mahitaji zaidi.
Mm.
Kwa maana yake ni kwamba hana huyu mtu hana sehemu ya kukaa, ustawi umemchukua, umemleta pale kituoni, vipi una nafasi? Ndio, ninayo nafasi, wamekuachia pale mtoto.
Mm.
Ndio.
Umegusia hapo mazingira hatarishi na mazingira magumu. Mimi sina uelewa juu ya hiki, lakini tamani kujua tu kwamba hivi ni vitu viwili tofauti, wale wanaoishi kwenye mazingira hatarishi na wale wanaoishi kwenye mazingira magumu.
Kwa mazingira hatarishi naweza nikachukulia mfano.
Mm.
Kuna kipindi tulienda pale kwenye mahabusu ya watoto Upanga, tukaambiwa ukiachana na kwamba kesi inakuwa inaendelea pale, wapo pale mahabusu, lakini kwamba yule mtoto hawezi akamwachia kwenda nyumbani kwa sababu unaona labda yule mtaani pale kamuua mtu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano yule mtoto kamuua mtoto wako wewe.
Mm.
Kwa maana yake ni kwamba wenyewe hawezi wakamwachia aje kuishi kwao na wakati nyewe ni majirani. Maana yake unaweza ukamdhuru, maana yake huyo mtoto anakuwa kwenye mazingira hatarishi.
Mm. Mm.
Ndio basi tunaposema kwamba kama Jumapili hii tunaenda kuwatembelea watoto wa pale mahabusu. Kuna watoto ambao wamewekwa pale kwa ajili ya uangalizi maalum kwa ajili ya kumwepusha na hatari zile.
Mm. Mm.
Lakini pia kwa mazingira magumu ni kwamba kama alivyoongelea hapa kakaangu ni kwamba kuna watoto ambao wanaishi na wazazi wao au walezi wao, lakini sasa wale watoto ni kwamba wale wazazi au walezi hawana uwezo wa kumlea yule mtoto.
Mm.
Kwa maana yake sasa ndio tunaweza tukasema mazingira magumu, lakini kwa hatarishi na magumu na unaweza kusema ni vile vile tu.
Ambavyo vinakaribiana.
Ya vinakaribiana.
Kwa hiyo sijajua kama swali litakuwa liko upande wenu, upande wa ustawi wa jamii au upande wa wale wenye vituo, kwamba huwa wanabaini vipi kwamba huyu mtoto atakuwa anaelekea kuishi kwenye mazingira hatarishi au yupo kwenye mazingira hatarishi, ili waweze kumchukua na kumpeleka kwenye vituo.
Hasa kwa mfano unaweza ukakutana labda wewe hapa umetoka nje, kila siku unamuona mtoto pale hapo chini kituoni.
Mm. Mm.
Unakuja kumuuliza wewe unaishi wapi? Anakuambia mimi sina sehemu ya kuishi, mimi naishi tu hapa hapa na nini. Kwa maana yake ni kwamba wewe kutokana na huruma unaweza ukataka kumpeleka kwako, lakini kwamba kile kinakuwa ni kitu ambacho ni hatari zaidi, kwa sababu yule mtoto akikufia mikononi mwako, hiyo inakuwa ni kesi.
Mm. Mm. Shughuli nyingine.
Yeah. Kwa maana yake unaweza ukamchukua yule mtoto ukampeleka ustawi wa jamii.
Mm.
Sasa na wenyewe ustawi wa jamii kwa sababu sehemu pekee ambayo unaweza akampeleka yule mtoto ni kwenye hivyo vituo. Kwa maana yake wao wanaangalia, wana ile list ya vile vituo na nini, kwa wanaangalia wanapeleka kituo kimoja wapo.
Mm. Turudi kwenu sasa kwenye jambo lenu kuelekea huko ambako mnapoenda weekend hii kwa ajili ya kwenda kuwaona, kuwatembelea na kuwapelekea chochote kitu mlichokuwa nacho. Nyie huwa mnalenga nini hasa kabla mkiwa mjaenda huko?
Tukiwa tunaelekea kule, labda kwa kusema labda tunakoelekea kama Jumapili hii pale mahabusu, lakini kwa kuongelea in general ni kwamba sisi tunachokuwa tunakilenga au faida kubwa sana ya kuanzisha sisi taasisi yetu ni kwa ajili ya kuleta jamii ambayo itakuwa na mshikamano, itakuwa pia na usawa.
Mm. Mm. Mm.
Kuna saizi kuna msemo unakuambia kwamba dunia ya saizi haina huruma.
Mm.
Maana yake ni kwamba mtoto anapokulia kwenye mazingira ambayo yeye sio yale ya huruma, maana yake amekulia kwenye mazingira magumu sana. Kwa maana yake ni kwamba kuna baadhi ya vitu hata havielewi kabisa.
Mm.
Kwa mfano kuna effect kubwa sana ya mtoto mahali anapokulia. Ndio maana kuna mtu anakuambia kwamba ukimwona mtoto fulani anayumba anasema huyu mtu amelelewa na single mother, sio mtoto amelelewa sio na babake tu, sio na nini.
Mm. Mm.
Kuna baadhi ya watu wengine pia wamesema kwamba usijaribu kumuoa mwanamke sio ambaye amelelewa tu na mama yake tu na nini.
Mm.
Kwa maana yake ni kwamba pale tunakuja kuona kwamba kuna effect kubwa sana ya mtoto sehemu pale anapokulia. Kwa maana tunachokilenga ni kwa ajili ya kufundisha huruma.
Mm.
Maana yake hata kama mtu hajakuwa na watu ambao wanamuonea huruma na nini, yeye ameona kwamba kuumiza mtu inaweza ikawa kawaida.
Mm.
Tunaweza ikawa pia ni kupeleka huruma, lakini pia kitu kingine ni kuwapa matumaini kama hawa mahabusu ambao tunaenda kuona hiyo siku ya Jumapili.
Mm.
Kuna watoto ambao wanakuwepo pale, Wao kesi zao zinaendelea. Kuna mtoto mwingine alimuua mwenzake, na kama tunavyojua kwamba kuua sio kitu kidogo. Kwa maana yake kwamba kile kitu kitakuwa kinamsumbua hata akilini na nini. Maana yake kwa sisi tunapoenda pale, kitu ambacho tunalenga zaidi, tunalenga kumsaidia. Je, uhitaji wake ni upi? Kwa maana ukiachana na kwamba kama huko Jumapili tunapoelekea, huko mwezi wa 12 tunapoelekea, kuna baadhi ya kituo ambacho kinahitaji, kabla ya kwenda unafanya survey kwamba hiki kituo kina uhitaji gani. Kuna kituo kimoja hapo ambacho tunaenda kule Arusha kina uhitaji wa kujengewa darasa. Maana yake hawana darasa. Kwa maana yake kabla ya kwenda pale unaanza unafanya utafiti kwamba wana uhitaji wa kitu gani. Japokuwa mahitaji yanakuwa mengi sana, lakini unawaomba kwamba wakupe mahitaji, uangalie kutokana na uwezo wako utafanya kipi. Yeah.
Narudi hapo huko wanahitaji wajengewe darasa kwenye hicho kituo, na nyewe mmeniambia taasisi yenu bado haina mfuko wake haujatuna sana, si ndivyo?
Yeah.
Mkienda ikitokea mkaenda na mkashindwa kwenda kuwajengea hilo darasa na mkakosa, labda mmekosa kampani kutoka taasisi nyingine ambazo mnaweza mkazitembelea na kufanya hiyo harambee.
Kama tulivyosema kwamba lengo letu sisi ilikuwa ni kujenga darasa. Kwa maana yake ni kwamba pale tunakuwa tumepiga vitu vyote vya kujenga darasa. Lakini kama nilivyokuambia kwamba kuna mziki mmoja wa Fidikiwa anakuambia sijui nitafuta sijui ya nini anaweza akapata sijui 0 wa 0. Ni kwamba kwa sababu sisi tunalenga kutafuta, tulikuwa tumelenga kujenga darasa. Hata kama tukikosa, hatutakosa mifuko miwili ya simenti.
Kutoka kwenye mfuko wenu nyie au kutoka kwenye
yani popote, yani popote pale, yani kwa sababu sisi tupo wengi. Na kama hata tukisema tutafuta hatuwezi kukosa mifuko miwili.
Yes, ma'am.
Kwa maana hiyo natolea tu mfano, lakini sisi lengo letu ilikuwa ni kujenga darasa zima. Kwa maana ndio maana tu nikasema kwamba hatutoshindwa kufanya kabisa. Sema tu ni kwamba tutafanya chini ya budget tuliokuwa tumeilenga.
Mapokeo yapoje kwa hao watu ambao mnaowalenga mkienda kuomba kuwapelekea harambee kwamba sisi tuna taasisi tunatembelea watu waishio katika mazingira hatarishi na tunahitaji mchango wako wa hali na mali ili tuende kuwapelekea watoto wa kituo fulani? Mapokeo yanakuwaje kwa hizo taasisi mnazozitembelea?
Okay. Kuhusu mapokeo kikweli, ziko sehemu mnaenda mnapokelewa positive, then ziko sehemu mnaenda ni kama mnakuwa mnapewa moyo, then inakuwa inaishia juu juu. Kwanza kabisa sisi taasisi yetu kama tulivyotangulia kusema mwanzo, ni tuko tunakuwa na sasa hivi tupo kwenye hatua za mwisho za kukamilisha usajili. So kama unavyofahamu, kuna baadhi ya sehemu unaenda mtu anataka aone registration number ya taasisi, mwingine anataka aone labda certificate yenu ya usajili. Umeona? So tu mnaishia kumwambia kwamba tupo kwenye procedures za mwisho za kumalizia usajili wa taasisi yetu. Lakini wako wadau ambao sisi tunafahamiana nao, wale inakuwa ni rahisi sana kuwashirikisha na kutusaidia. Mfano labda naweza nikatolea labda madam hapa kwamba madam mimi nafahamiana naye, labda yeye yuko anafanya kazi sehemu fulani, so nikimshirikisha jambo langu yeye ni rahisi kulipokea na kulifanyia kazi yeye kama yeye, au kulifikisha labda kwa wenzake wakatusaidia pamoja. So tumekuwa na wadau wengi wa namna hiyo. Unakuta ni kwamba okay, hatuna registration kwa sababu tunamalizia procedure zetu za mwisho, lakini tuna watu kadhaa tunafahamiana nao. Unaona, unamshirikisha yeye analipokea, yeye kama anaweza akawasupport, anaweza sitoe kote, akawaambia tu okay, mimi labda nitawapa tofali 500 mwanzie. Unaona, kuna wadau kama hao. Lakini pia wapo wengine analipokea anakwambia okay, mimi nitalifikisha ofisini kwa pamoja, nione pia ofisi yangu itanisapoti vipi. So tumekuwa na wadau kama hao. Lakini pia taasisi yetu kwa asilimia zaidi ya 95 tunategemea sana michango ya wanachama wenyewe. Kwa hiyo ukifuatilia vizuri matukio karibia yote tunayoyafanya, ni asilimia kubwa wanachama wenyewe wanajipiga, tunapopata tunaenda tunafanya.
Na kwenye hicho taasisi yenu mpo wanachama wangapi?
Mpaka sasa hivi tukiongelea kuhusu wanachama, tuna wanachama almost 150.
150.
150.
Huwa mnalipokeaje ukipokea ukienda kwa wadau alafu akawapa negative?
Okay, sidhani kama kuna mtu anavumilia negativity. Ya, huwa inaumiza kiukweli, huwa inaumiza sababu kuna mtu unaenda hawaamini kabisa.